Roma Mkatoliki pamoja na Wakazi wameraruana tena huko Twitter. Fahamu kwamba hawa ni watani wa jadi, mara nyingi sana wamekuwa wakilumbana kuhusiana na masuala mbalimbali. Mambo yote yalianza baada ya Roma kuandika haya kuhusiana na hivi karibuni Whozu, Billnass pamoja na Mbosso kufungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Nakumbuka kipindi kile nafungiwa fungiwa nikiimba masiasa yangu kwenye moja ya interview zangu, nikasema wasanii na wadau wote tujitahidi kusimama pamoja katika kukemea haya mambo ya kufungiwa wasanii. Tuwaambie walezi wetu na serikali kuwa sanaa tusiwekee mipaka, turuhusu ideas na mitazamo tofauti, ingawa tusivunje sheria. Kuna baadhi ya wadau na wasanii wakasema acha ufungiwe, umezidi na wewe kuimba masiasa yako, unatukana sana Gavo. Nikasisitiza sana hili jambo la kufungiwa sio la waimba Gavo tu, nobody is safe here. Tusimame pamoja kukemea cause kesho unaweza cheza nusu uchi ukafungiwa pia, na hujaitukana wala kuisema Gavo, kimaanisha serikali. Kesho kutwa utaimba katusi kadogo tu kuweka uhalisia, pia utafungiwa. Nobody is safe. Muda ukaenda, tukajasikia Maua sijui kakanyaga noti kadakwa, mara Gigi kavaa kagauni kake ka ubunifu tu kafungiwa. Leo sijui Nenga na Mbosso nao kwenye orodha, na tutaendelea kufungiwa wengine wengi tu. It's sad kwa sanaa kiujumla. Sometimes adhabu ni kubwa kuliko kosa. Yale yale tu yule Maza wa Iringa akapigwa mvua 22 kwa kukutwa na nyama ya swala, wakati kuna watu wa badi wanasafirisha mijitwiga nje daily. Au yule aliyepigwa mvua 20 kwa kukutwa na mpepe, wakati tunawezi kibao huko Gavon wanapiga mabilioni na wapo uraiani. Wito wangu kama wasanii na wadau, tujenge utamaduni wa kusimama pamoja kila mmoja wetu anapokutwa na changamoto. Hata raia wa kawaida usijione upo safe, hujui kesho unaweza msalimia mtu njiani, baadaye akakutwa kauliwa, ukaambiwa utasaidia polisi miaka 12. So huo ni ujumbe wake Roma ambao umepokelewa na mitazamo tofauti kutoka kwa watu mbalimbali. Miongoni mwao ni rapa Wakazi ambaye amepinga karibu kila kitu ambacho Roma ameandika. Alianza kwa kumchallenge, ingawa sina uhakika hayo maneno uliyosema wapi na ulimwambia nani, ila tatizo la kwanza ni wewe mwenyewe kusema ulikuwa unaimba masiasa yako. Kuimba siasa ndio nini? Tunaomba uthibitisho kuwa you ever spoke up in public kuhusu hivi vitu, tusiandike wino na mate yapo. Alafu baadaye Roma akamjibu, wewe mwaka wa 10 huu watu wanakuomba uthibitisho wa hiti yako ni ipi, unarukaruka tu kama bisi kwenye karai au popcorn kwenye karai. Toka hapa, kwa sauti ya Doto Magari, nenda ka Google interviews utazikuta, mi sina huo muda. Wakazi akamjibu, mi sina hit song, maana hicho sicho nilichoingia kwenye muziki kufanya. Unasemaje naomba uthibitisho as if niliwaambia ninayo choo? Si werevu wako ni mdogo inaonyesha. Unasema ulikuwa unawaambia watu wapi hapo? Na hivi ni nyimbo zako zipi zilizofungiwa tena? Akamwambia tena Roma, labda wadanganye wapwa, ila sio sisi watu wazima wenzako. Sio mwanaharakati kiivyo kama unavyojinasibu. Wewe ni msanii wa kusema vitu for shock value, upate reaction kisha media zikupige na kukupa shows. Mzee wa hit song, wakati hits zenyewe wanazo kina Darasa, AY, Chidi Benz. Kwamba ulikuwa unaimba siasa sana ukawa unafungiwa. Kwanza wimbo wako uliofungiwa ni Kibamia. Sasa sijui ni siasa zipi hizo, na kuimba siasa ndio nini? Yaani mwana hip hop mzima unachangia kwenye kuperpetuate false narratives. Msanii kuimba vitu vya jamii ndio siasa? Shaking my head. Akaja kuongeza tena, alifungiwa Remmy Ongala mambo kwa socks mwaka sijui 90, tena wimbo ambao unahamasisha safe sex. Leo ujifanye wewe ndio umeanzisha kufungiwa, wakati hata rekodi ya Nay wa Mitego huifikii. And by the way, Kibamia yako ilifungiwa, wajuba tulikutetea pia, receipts zipo. Wewe kama ambavyo umeona, of course Roma hajajibu tena, lakini siku zote Roma na Wakazi ni ngumu sana kukubaliana katika jambo lolote, lakini kama ambavyo hapa katika hii mada wametofautiana kabisa. Wakazi hajakubaliana na vyote ambavyo Roma ameviandika. Hebu niambie wewe, nani unaona ameongea vitu vya maana zaidi? Niambie katika comments. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.